So saa hii vile mnajua tuko na matanga, na hii matanga tuko nayo si matanga ya kawaida, ni matanga ya kukata na shoka. Na mimi sijapenda vile familia imeanza kujifanya ikituambia tuwapatie privacy, na hii mambo ni public. Mzee kazi alifanya alifanyia public, kwa hivyo lazima tuhusike, ndio tushirikiane tupatie mzee the befitting send off. Mimi hapa nimejipatia section ya kudesign ile kaburi mzee atawekwa na coffin yake, na nitafanya bure, sitahitaji malipo. Hiyo shimo ambayo mzee atawekwa haitakuwa shimo ya kawaida ya 6 feet, kwa sababu mzee hakufanya kazi ya kawaida, alifanya kazi nzito. Kwa hivyo tutamchimbia kwenda chini 24 feet, na ikiwezekana tutachimba mpaka maji itoke. Mzee akishateremshwa akifikishwa chini, ninaonelea ni vizuri tuweke mawe mzito mzito kutoka juu, tuweke mawe ambayo ni lori 7 ya mawe mzito mzito kutoka juu. Tutaweka kokoto iliyokuwa imekorogwa vizuri na mixer, eh? Na hiyo kokoto tutamixia ile cement ya grade 1, grade the finest, ile ya kujenga mabarabara yenye iko na warranty ya 300 years. Huyu mzee tunamuzika na zile vitu finest. Kutoka juu tutatandaza zile chuma D26, zile chuma tutaoda ambazo hazijawahi onekana, eh? Tutatandaza chuma za kutosha pande ya juu, chuma mzito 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 mzito, eh? Alafu tutakoroga beams ambazo zitashikilia. Sasa hapa kwa walls ndio tutatumia mawe ya Ndarugo, mawe mzuri mzuri, alafu kutoka nje tutafanya coating ya ile kitu inaitwa ceramic coating, eh? Tuko pamoja hapo kwa kaburi, eh? Na ni mapema tunafaa kuanza hiyo kazi, so mniruhusu mimi nianze kuplay role yangu hapa. Sasa penye tunafika kwa coffin, ninaonelea isikuwe coffin ya mbao, kwa sababu nilisema hakuwa mzee wa kawaida, ikuwe coffin ya chuma, na si chuma hii ya doshi ya kawaida, ikuwe chuma ile inajenganga reli. Unaona ile chuma? Na ikifika hapo kwa kupigilianga msumari ndio mzee ateremshwe, tutachomelea na moto round round round, eh? Tusil kabisa ndio mzee ateremuke. Na ninaonelea ni vizuri kila mtu sahi ajipatie role yenye ataplay, lakini hapo kwa kaburi na mambo ya COVID mtaniachia kwa hiyo box ya mzee, mtaniwachia. Alafu sasa kama DJ atapatikana mapema apange playlist ya ngoma ambazo ziko na mbwembwe. Na niwaambie kama unaona post ya mzee,
Wewe kufa tu, hata sisi tutakufa bwana. Kukufa si kitu ingine ati kubwa. One day I know I'll die. So my friend, machozi ile ambayo Wakenya wametoa, sasa wewe lazima ulipie. Unakufa tena unaenda huko mbinguni tena ukufe mara ya pili. Yaani ndio ujue kweli Wakenya walikuwa wameboeka na wewe. Saa hizi kila mahali ni sherehe. Hata mimi sikunywangi pombe, leo najaribu. Na wewe ni kuchelewa tu ulikuwa
Kutusaidia na sasa umekufa, ulidhani utabaki. Tutakuja kwa mazizi yako kukula na kunyamba, tukicheka ukizikwa. Ulidhaniga kwani we ni nani? Na sura mbata kuliko yule. Taka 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 taka, mapepo zituachie. Ukufe kabisa, ukufe, ukufe, ukufe.